لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho tunakueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qurani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutaishi ndani ya Qur'an, tutakueleza faida kubwa ambayo inapatikana katika kuisoma Qur'an. Na katika darsa yetu ya leo tutaeleza suratun qasira, sura ambayo ni fupi, wa manafiuha kathiran, lakini manufaa yake ni mengi sana. Na hii sura huko nyuma tulipata kueleza katika faida ya mambo mengine, na siku ya leo tutakueleza takriban khamsat ashya. Mambo haya matano yatakupa wewe picha namna gani unapaswa kukaa kitako kuisoma sura hii ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe kuyapata mambo haya matano. Ndugu yangu katika imani, kama alivyoeleza al-Imamu Al-Ghazali katika kueleza siri ya sura hii, ina siri kubwa mno. Man qara'aha, mwenye kuisoma sura hii baada salati subhi, baada ya kumaliza kuswali swala ya asubuhi au salatu alfajiri, bisab'a marrat, akasoma kwa idadi ya mara saba, sarafa Allahu anhu suu fi dhalika alyawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea mabaya katika siku hiyo. Ndugu yangu katika imani, mara ngapi tunapatwa na mambo mabaya katika maisha? Unaamka ukiwa vizuri, ukiwa salama, lakini katikati ya mchana unapatwa na jambo baya kiasi ambacho unapata huzni, unafikwa na jambo ambalo linakutia unyonge. Soma sura hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea mabaya yote katika siku hiyo. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini vile vile, waman qara'aha ba'da salatu al-isha, kwa yule ambaye atakayekaa akaisoma sura hii ikiwa muda wake baada ya salatu al-isha, idadi ya kusoma ihda wa ishirina marra, akasoma kwa idadi ya mara 21, wakala Allahu bihi malaikatun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwakilishia mtu huyo malaika maalum. Malaika hawa watakuwa na kazi gani kwake msomaji wa hiyo sura? Yahfadhunahu min aljinni wal ins, atahifadhiwa yeye mtu huyo kutokana na shari za majini na shari za watu, wal hayawan wal junun. Lakini pia Mwenyezi Mungu atamhifadhi kwa shari ya wanyama wabaya, wanyama wakali. Kadhalika Mwenyezi Mungu atamhifadhi na shari ya uendawazimu. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo matano tumeeleza. Jambo la kwanza, sarafa Allahu anhu su. Jambo la pili, yahfadhunahu min aljinni. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atamhifadhi msomaji wa hii sura kutokana na majini. Jambo la tatu, wal insi, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na shari za watu. Jambo la nne, wal hayawan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi msomaji wa hii sura kutokana na shari za wanyama wabaya, wanyama wenye kudhuru, wanyama wa hatari. Na jambo la tano, waljunun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi kutokana na uendawazimu. Sasa ukiyapitia haya mambo matano, kuepushwa na kuondoshewa kila aina ya mabaya, kuhifadhiwa na shari za majini. Majini ni viumbe ambao hawaonekani, wanaweza wakakuvamia, wanaweza wakakuingia katika mwili wako, wanaweza wakakudhuru na kukutilia maradhi katika mwili wako, hali ya kuwa mwenyewe si mwenye kuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ulinzi wa malaika kwa kuisoma sura hii miongoni mwa sura za Qur'an. Lakini vile vile kuna wanyama, haswa wale watu wanaoishi porini au wanaoishi vijijini, Au wale watu ambao wanaishi katika mbuga, ni wafanyakazi katika mbuga mbalimbali. Kuna wanyama wakali katika mapori kama vile simba, kama vile chui, ambao ni wanyama wa hatari kwa mwanadamu. Yani wanyama hawa wakimuona mwanadamu wanachukua tahadhari, na mwanadamu akiwaona wanyama hawa anachukua tahadhari, asije akavamiwa, asije akauliwa, asije akamnyofoa tu mkono akakimbia nao, na mfano wa haya. Kujiepusha na shari hizo, kwa wewe ambaye unaishi katika mazingira kama haya niliyoyataja, jitahidi kuisoma sura hii, itakusaidia katika namna mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, nifunge darsa hii kwa kukuainishia ni sura ya aina gani na inaitwaje. Sura hii ni katika sura zilizoshuka katika ardhi ya Maka, ni sura ya 97. Sura hii ina aya takriban 5 na ina maneno 30 na ina herufi 112. Sura hii maarufu inaitwa Suratul Qadri, Suratul Qadri Sharifatul Mubaraka, Suratul Qadri ambayo ni tukufu yenye baraka nyingi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya niliyozungumza katika mizani ya matendo yetu yaliyokuwa mema, na nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishe isipokuwa tumeweza kuisoma sura hii na kupata manfaa yake kama ambavyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya, ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi ambayo yana manufaa makubwa kwako, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najati taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.